Promover TV, a home of testimonies.
Ngoja nikuulize Yohana. Yohana, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambao Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Nitafanya hivyo.
Amen. Ongeza makofi sasa. Usione wivu. Kuna mmoja kati yetu ana wivu. Hebu mgeukie, mtazame sura yake. Unajua sura yake itakuonyesha tu. Janet Paulo, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa halali wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Utasema wewe, sema mimi Yohana
Mimi Yohana
na kupokea wewe Janet Paulo
nakupokea wewe Janet Paulo
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali zote ambazo Mungu atatuweka.
katika hali zote Mungu atakazoziweka.
Nitakupenda
Nitakupenda
na kukulinda siku zote
kulinda siku zote
tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Subiri kwanza, usiende haraka, nadhiri itakuja tu. Yohana, maneno haya aliyosema haya ndio yako moyoni. Tena mimi Janet Paulo
Mimi Janet Paulo
nakupokea wewe Yohana
nakupokea wewe Yohana
uwe mume wangu wa halali,
uwe mume wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
katika hali yote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Sasa ngoja tuone anamvalishaje mke wake ipete. Sasa njoo hapa. Wewe mshike mkono mke wako hapa. Huku. Mshikilie hapo, mwambie mshike mkono. Amshike tu, amshike kwa hapa. Kwa hapa. Shika hapo. Na mwingine mwache tu huo, mwache tu. Mwache tu. Sasa alafu nawe msaidie kumshika. Sasa niombe hapa msaidiane kidogo. Msaidiane tu. Utaongea wewe. Sema mimi Yohana Manyanda
Mimi Yohana Manyanda
Nakupa wewe
Nakupa wewe
Janet Petete. Hebu waonyeshe hawa, waonyesheni. Unaona inavyong'aa? Kuna nyingine iko hapa tena, zinafanana. Katika maisha ya amani na watoto kwa ombea watoto, baraka za Mungu zitokee katika ndoa hii. Tuombe sasa wote kwa pamoja. Baba yetu Mungu mtakatifu uliye hai, Yohana leo kafunga ndoa pamoja na Janeti. Natamka baraka zako kutoka kwako, wewe unayejua uthamani wa Yohana na Janeti kwa kuwaweka duniani kwa muda huu. Naomba baraka zako zitokee katika nyumba hii kwa jina la Yesu, wapate watoto wa kike na wa kiume watakaokuwa faida ya kanisa, faida ya nyumba yao na taifa letu. Fungua milango ya uzao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, simama katikati yao, ondoa roho ya ugumba na utasa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ikashuke ikawafungulie neema ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mbariki binti huyu pia Janeti, ukampe kuwepo salama na kuwa na mafanikio ya ndoa na kuwa na baraka za ndoa, amani iwepo kwao.
Unaweza Bwana,
Unaweza Bwana wangu,
unaweza Bwana,
unaweza Bwana wangu,
yeah, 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 yeah,
unaweza Bwana wangu,
yeah, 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 yeah.
unaweza Bwana wangu,
Unaweza Bwana,
unaweza Bwana wangu,
unaweza Bwana,
unaweza Bwana wangu,
yeah, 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 yeah,
unaweza Bwana wangu,
yeah, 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 yeah.
unaweza Bwana wangu.
Ulimponya Bartimayo yule kipofu, ulimponya Bartimayo yule kipofu, akaona akalisifu jina lako, akaona akalisifu jina lako.
Unaweza Bwana,
Unaweza Bwana wangu,
unaweza Bwana,
unaweza Bwana wangu,
yeah, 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 yeah,
unaweza Bwana wangu,
yeah, yeah, yeah,
Sherehe safi, ndoa safi. Unajua sasa hivi ndo tunaianza sherehe yetu na ndoa yetu. Haleluya! Wamependeza wajapendeza? Namuona hapo Yohana na tabasamu kwa mbali. Namuona Janeti hapa anazungusha jicho lake kama linadondoka, lakini alidondoki. Yuko vizuri kabisa, maridadi. Sasa kwa kufungua sherehe yetu, kwa dakika moja tunacheza wote. Hata kama hujui kucheza, tunacheza. Sawa? Yaani unaweza ukatikisa hata kichwa kama hujui kucheza. Haleluya. Twende studio. Dakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa utambulisho wangu nitakomea samahani,
Bila samahani.
najua mambo haya.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Napenda kumtambulisha baba yangu wa kiroho mchungaji popote alipo, naomba asimame punde.
Makofi mazuri kwa ajili ya baba wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nitamtambulisha katibu wa kanisa popote alipo, naomba asimame.
Makofi kwa katibu
Ninapenda kumtambulisha mama yangu wa Ulaya popote alipo, naomba asimame.
kabisa. Hapa kwa niaba Mama Ulaya, kwa niaba
Kwa niaba.
Makofi mazuri kwa ajili yake.
Amen. Ametuma watu wapo njiani wanakuja, na mama yake mlezi yupo Ulaya, kwa hiyo wapo njiani wanakuja. Amen.
Makofi mazuri kwa mama kutoka Ulaya. MC namba 2.
MC namba 1, kuna kitu kizuri Yohana amekifanya.
Ndio.
Ukisoma maandiko yanasema ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, na ametufurahisha sana.
Ndio. Iko hivyo. Ndio.
Kitu cha kwanza ilikuwa ni kumtambulisha mke wake. Hebu ongeza tena makofi mazuri.
Kabisa.
Ongeza tena makofi mazuri.
Hapa utulivu, tutulie.
Utulivu kidogo, alafu naomba tupunguze minong'ono kwa sababu tunaenda kukata keki. Tunaenda kukata keki. Wakati huo studio tunaomba mziki wa taratibu sana kwa ajili ya zoezi la ukataji keki. Wanashusha kisu chao taratibu kabisa kwenye shughuli nzima ya ukataji keki. Stop, msipeleke haraka haraka bwana. Inakatwa taratibu kabisa. Studio tunaomba mziki, keki hailiki pasipo mziki wa taratibu. Safi kabisa. Asante studio kwa ajili ya mziki mzuri. Sasa wanaenda kukata kwa namna hiyo. Wanawakata wote wenye majungu na fitina kwa kipande kikubwa kabisa. Wakati huo tena wanarudisha kukata. Wakati huo Janeti anaiangalia keki kwa macho mazuri. Wow! Wow!
Makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Makofi. Ongeza tena makofi. Wakati huo na yeye Janeti kizuri cha keki anamwambia I love you so much. Kamata ule, wow.
Yeah. Makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Tena vigelegele. Safi kabisa.
MC namba 2.
Niko hapa MC namba 1.
MC namba 2.
MC namba 1.
Sherehe safi.
Safi.
Sherehe safi.
Safi.
Laha si laha.
Raha.
Natembea kwa shida, lakini pamoja na kwamba ninatembea kwa shida, lakini namshukuru Mungu anaendelea kunitoa, anaendelea kunifungua, kwa sababu nikitoa ushuhuda kipindi cha utoto wangu nilikuwa siwezi hata kutembea, nilikuwa ninatambaa. Nimetambaa kwa muda wa miaka 3. Wazazi wangu walinitembeza kwa waganga wa kienyeji, lakini ilishindikana. Lakini ulipofika muda wa Bwana akaniinua yeye mwenyewe, nikaanza kutembea. Kwa kweli ila sijaombewa, lakini Mungu Yeye aliniinua kama Biblia inavyosema kwamba nilikuchagua ungali uko tumboni mwa mama yako.
Amina.
Baada ya kuwa nimeanza kutembea, baadaye kanisa la EAGT likafunguliwa pale Mbeya, na mchungaji ambaye ameanza kazi hiyo ni mchungaji Ezekiel Nyango. Alipolifungua hiyo kanisa, nikaokoka na mimi. Mungu alijibu akanipa akili ya kuweza kuuza vitunguu. Nikawa nauza vitunguu majumbani. Nilianza na mtaji wa shilingi 500, nikanunua mafungu matano. Baadaye nikawa nikipata faida ninaiweka, ikiwa kubwa hela ninaigawa, nyingine nanunua mavazi, nyingine naweka bajeti nyingine. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kadri ninavyofanya hivyo Mungu akawa ananibariki, nikapata 20,000, nikanunua mbuzi. Baada ya pale watu mbuzi wakazaliana, nikawauza hao mbuzi. Zingine hela ambayo zilipatikana nilijenga nyumba ya bati, halafu nyingine ikabaki kidogo kama 30,000, 80,000 hivi, nikaanza kukopesha. Na hiyo biashara ya kukopesha bado nafanya sasa hivi. Mimi kwa upande wangu natamani tu kwamba Mungu, watumishi wa Mungu waendelee kuniombea nipate mwenza.
Amina, amina. Upate mwenza. Na umewahi kujaribu kutafuta mwenza?
Nimeshawahi kutafuta, lakini kwa hali ambayo niliyo nayo upinzani ukawa mkubwa sana, mpaka ikafikia hatua ya kukata tamaa, nikajiona sifai, nikachukua hatua ya kujitumbukiza kwenye kisima.
Oh.
Nilienda majira kama ya saa 3 hivi, baada ya kuwa mawazo yamenijaa kichwani kwamba nitaishije, maana mimi si kama watu wengine. Lakini nilipojitumbukiza kwenye kisima, kumbe Mungu alikuwa bado anataka nimtumikie.
Ndio.
Nilipoingia kwenye maji, maji yalikuwa mengi, lakini nilielea.
Ukaelea.
Nikaanza kupiga yowe, watu wakaja kunitoa. Nikaendelea kuishi, nikaendelea na hali hiyo ya mawazo, nitaishije. Baadaye tena mawazo yakanijaa, nikanywa sumu.
Kanywa sumu.
Lakini kumbe Mungu kama amekuandaa kwa sehemu hii, hata kama ungekunywa sumu huwezi ikakudhuru. Baada sumu hiyo haijafanya kazi, nikaendelea kuishi. Kwa kifupi tu, ndugu mtazamaji, Mwaka 2020 ndio nikaanza kutunga nyimbo za nikatengeneza bendi, nikaamua kwanza kujidhabiti kumtumikia Mungu, nikamwachia Mungu hayo yote. Nimeanza kuhubiri mwezi wa 10 katika kanisa la EAGT na mpaka leo ninaendelea.
Pamoja na ulemavu wake Yohana, yeye ana uwezo mkubwa sana hasa wa kutuza vitu. Yaani pale utakapoongea tu jambo yeye inakaa. Hata kuhubiri kwake ni neno la Mungu amelihifadhi moyoni. Yaani huwa tu anasimama na kusema fungua Biblia sehemu fulani na kuweza kuhubiri vile anavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Hicho ni kitu ambacho Yohana amekuwa nacho, lakini pia Mungu amemjalia hekima. Yohana pamoja na hali yake alionayo ni mshauri mzuri sana wa masuala ya kiroho na maisha. Anaweza kaona mtu anapotea katika jambo fulani, akaenda kamshauri na ule ushauri ukafanya kazi. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ambayo ameiweka, lakini pia ana uwezo wa kufanya biashara.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ni wakati mwingine tena wa kwenda kuiangalia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Fungua kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Wasomaji wa Biblia unaweza ukanisaidia.
Yohana sura ya kwanza mstari.
Wa kwanza,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Biblia inasema ya kwamba na hapo mwanzo palikuwepo na neno.
naye neno alikuweko kwa Mungu,
Na huyo neno alikuwepo kwa Mungu. Endelea.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Wala pasipo yeye hakukufanyika chochote.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Yaani ndani yake, yaani ndani mwa lile neno ulikuwemo uzima.
Haleluya.
Haleluya!
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Naye nuru neno ilikuwa nuru kwa watu. Haleluya! Neno la Mungu ndiyo msaada wako. Neno la Mungu kuiamini, utaishi katika maisha ambayo ni ya tofauti. Kwa neno la Mungu, hiyo hiyo neno la Mungu linaweza kuponya magonjwa,
Hallelujah.
kwa sababu unapotamka neno la Mungu, maana yake unamwakilisha Yesu.
Yesu Kristo ni neno la Mungu.
Amen.
Kipindi kile Yesu anawatuma wanafunzi wake kwenda kuihubiri Injili, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe anayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Wengine wako wanasema kuokoka ni hiari, sio hiari. Ingekuwa ni hiari, hata jehanamu isingekuwepo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wengine najua kuokoka ni hiari, ni upendo wa mtu. Nani alikwambia? Sasa kama ingekuwa ni hiari, kwa nini Mungu ameitengeneza jehanamu?
Hallelujah.
Si angeacha kuokoka ni lazima.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Anawaambia na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Amen.
Ikawa kwangua wenye sura nzuri, dunia ikawa kwangua, ikawa kwangua, ikawa kwangua, kwangua, ikawa kwangua, kwangua, ikawa kwangua, kwangua, ikawa kwangua.
Makofi na vigelegele. Dunia inapita kweli.
Inapita. Makofi na vigelegele. Je, dunia inapita. Kaa vizuri.
Promover TV, a home of testimonies.